Haya mtazamaji, tukisalia katika masuala ya vijana ni kwamba wakazi wa Trans Nzoia walishirikiana na serikali ya kaunti kurekebisha mabwawa ili kuzuia mafuriko na kuhifadhi mazingira. Na kama njia moja ya kabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi, serikali ya kaunti hiyo ya Trans Nzoia imeshirikiana na wakazi na wadau wa sekta ya mazingira ili kuanzisha mpango wa upanzi wa miti ya kiasili katika mabwawa 80 katika kaunti hiyo ili kuzuia mafuriko wakati wa mvua kubwa na hata kuhifadhi eneo hilo ambalo ni vyanzo viwili vya maji. Akizungumza wakati wa kuzindua zoezi hilo katika bwawa la Waumini, mkurugenzi wa mazingira katika kaunti ya Trans Nzoia Godfrey Wekesa alisema kuwa serikali ya kaunti inalenga kurekebisha zaidi ya mabwawa 80 katika maeneo tofauti nchini.
Sasa ile kazi iko hapa kushirikiana na community na wanafunzi ya area hii, department ya climate change na agriculture, tuko hapa ku make sure hii area imekuwa rehabilitated. Tunataka kufyaga, tukifyaga tukimaliza tutaweka fencing round to secure this place.
We were able to plant a total of 3,000 tree seedlings and also did the site clearance. This exercise will continue with an aim of rehabilitating all approximately 80 dams within the county that have been encroached.